Asikwambie mtu bwana. We bwana, chuchu zako ni kali kuliko hata dadako. Yaani michuchu ya dadako sasa hivi ile chuchu saa 6. Ile sasa ishaisha sasa hivi zile sijui saa 8 zile. Kwa sababu kuna muda nikimwangalia zilikuwa hivi. Sasa hivi kama zimekaa hivi alafu mbele zikarudi hivi. Yaani kama zimelala hivi alafu zimeshuka. Wewe uko bulbul. Ah, I say wewe una chuchu kali. Hey, mama, jamani. Hey, tulia. Ah, jamani. Ya Rabbi, Mungu wangu utaniua wewe kijana, majirani. Hey.
Uje baridi uje. Chukule baridi.
Kweli. Kweli ananiua kakako.
Mwache! Mwache!
Oa nitawaua nyinyi.
Nipige sasa, nipige mimi. Nipige mimi.
Wewe.
Nipige mimi sasa. Baga, mimi nina haki ya kuishi humu ndani na mtu yoyote. Na mume wangu ana haki ya kuishi na mimi. Sawa? Wewe pia una haki ya kuleta mwanamke humu ndani akaishi na wewe. Kwa usinipangie maisha yangu.
Oya wewe.
Maisha yangu mimi napangiwa na mume wangu. Ana haki ya kunipangia chochote.
Wewe.
Usiniambie hivyo, nimechoka Baga, nimechoka. Sitaki mambo ya kijinga.
Ingia ndani.
Siwezi kuingia ndani. Niache nifanye ninachojisikia. Sipendi umpige mume wangu kuanzia leo. Iwe mwanzo na mwisho kumpiga mume wangu.
Ingia ndani wewe.
Siingii sasa.
Ingia ndani. Ingia ndani. Ingia ndani. Wewe kafu unataka kufahamu unajifahamu na tamba tamba. Wewe. Sio unajifanya kidume unaongea sana. Wewe basha au sio? Ah, shika maziwa.
Hapana.
Shika maziwa. Wewe si basha. Eh?
Sio basha.
Wewe unajikuta basha. Shika hizi chuchu.
Sasa hizi mimi nilikutania kama shemeji tu, utani wa shemeji na shemeji yake bwana shemeji.
Shika chuchu.
Kukutania kosa.
Oya afisa, sikiliza nikwambie kitu. Ye miziki umeingia sio au sio? Umeelewa vizuri?
Kweli.
Ye miziki umeingia sio.
Sio.
Sinaga masi.
Masiara
Takuja kukuua ujue.
unaonekana.
Na fua nguo.
Tena mimi nikufulie nguo.
Fua nguo hapo. Wewe unanipiga.
Nafua. Nkae kwa wapi?
Kaa hapo fua nguo. Anakujazia nguo zote unafua.
Nafua. Kubwa hii. Unashindwa kuwa na hata na adabu. Unashindwa kuelewa kwa shemeji yako. Una kazi ya kunipiga piga tu kwenye nyumba. Alafu sichakijua wewe. Mimi shemeji yako tu. Unashindwa kuwa na adabu kujua kwamba mimi ni shemeji yako. Na kitu kitakachomkuta dada yako utajuta. Yaani hasira zote ulizonipiga nazimalizia kwa dadaya. You bastard. Ukweli uko pale pale bwana. Wewe. I say, wewe unanyonyoka.
Wewe ndo my dear pombe wangu mimi. Nakupenda, siwezi kukuacha. Hela zangu bora nimalizana na wewe basi. Rado, Bamage. Naambie ndugu yangu. Ah, biashara zangu ziko poa sana isee. Ah, pale Foezi. Ah, mbona pale mimi kwa nishamwachia tayari. Sio unajua tena babake yule alishafariki kwa nimemwachia pale cha chako pale. Ah, okay. Ah, bwana mimi ndio tulipogombana pale Pestana sasa. Unajua pale nani Malaika Annex mimi kwa naichukua ile sasa kwa wahudumu wa pesa wazuri anataka nani? Ah. Shamaliza tayari bwana, mimi sasa mwanamke wangu ni pombe tu. Bora hela zangu nitumie kwenye pombe tu basi. Hapa kati nilipata mtoto mmoja kitanga ningetaka nimuoe kabla ya Ramadhani, lakini yeye pia mapepe mapepe. Ah, sema ni mtinda na yeye pia ni snitch bwana. Haya, asante bwana. My dear pombe, wewe sio snitch. Hela zangu bora nimalizana na wewe basi.
Oya Hafsa. Samahani mwanangu, naweza nikajoin hapo together.
Karibu.
Bana, bwana sogea huko. Samahani lakini. Samahani.
Bila samani.
Sija kuona tu machawa au sio bwana? Maki mimi sio chawa wala sio kishikwambi. Mimi mwanaharakati tu blaza au sio? Eh. Sema nini bro? Kimazingira toka nipo pale na kukokontea naona kama yani wewe na mahusiano kama yamekuandafia, yani amekuogopa. Yaani kama una mpilinganyo kwenye mapenzi. Kwa nini wanawake unakuwa unawachukua unawachukia askari wako?
Wewe bado ni kijana mdogo sana.
Yaani naungana na TID kusema bado wewe ni mtoto mdogo. Maisha, katika maisha vinavyogombanisha watu ni vitu hivyo viwili, ni pesa na mapenzi. Kwa mimi pesa haijanigombanisha na mtu yoyote. Pesa kwangu imenipa marafiki, mapenzi kwangu yamenipa maadui. So ukija na michongo ya pesa kwangu ni rafiki, ukija na michongo ya mapenzi kwangu ni adui. Lazima kati ya pesa na mapenzi mmoja sterling, mmoja adui. Mimi mapenzi nayachukia kwa sababu napata a lot of stress about her, a lot of stress about my business, about my
Bro, unajua nini?
si nini tena.
Mimi nilivyokuona tu simu zako zile unazopiga nini kama zina mikunyanzi au sio bwana? Sema kimazingira mimi nakutengenezea mazingira ujue bro. Mimi ujue unaniona mimi hapa, mimi na mdogo wangu, mimi nataka nikupe mtoto sasa. Bonge la toto.
Piskali.
Oya Hafsa, oya we. Hafsa, sikilize mimi mwanangu. No treat no surrender, mtoto pisikali, mtoto mweupe. Wewe unanionaje mimi askari wangu? Mimi si handsome boy eh. Wewe unanionaje handsome boy au sio? Sasa wewe mtoto mwanangu amenizidi mimi, mtoto yao yao kama papai, haina haja ya kuwasha taa. Yaani baridi afu safi na salama.
Yaani unataka kuniambia kwamba mimi ujue nina kichupa, ujue mimi nina kichupa tangia niachane na mke wangu nina kichupa kimejaa.
Oya, sikiliza askari wangu, sema nini? Kuwa na adabu mdogo wangu huyo. Yaani mimi kama nakupa tu kama gift afu kidogo maneno makali uyapunguze kwa sababu mwenyewe sio mtu mzuri au sio askari wangu. Sasa kutilitili na kuwa sio kweli. Sio kweli kwa mimi nimekuona wewe Hafsa. Mwanangu sio una hela eh? Una mihela au sio? Wewe hapo unaonekana Hafsa una miradi miradi au sio? Sasa huyo mtoto mimi nakupa mwanangu kama gift, ishi naye.
Sijui kawa unanipanga. Sijui kawa unanichezea mchezo.
Laza mbona kama unataka kutoa bastola? Mimi mtu mmoja tu mstaarabu wa mtaani hapa, ukiuliza watu wote Bagaboi vipi wanakwambia wa fresh. Mimi nakujaga kule kulewaga hapa mwanangu. Nikipataga buguru pata hapa fresh, pata hapa buguru pa fresh, nakuja hapa na palasa na kunywa zangu mitungi na ndageto na fumba. Unaona? Yaani Hafsa kama vipi mimi na wewe tuna kengo stop hapa. Ngoja tunywe pombe, ngoja ni mimi nakuonesha mambo nakununulia mwenyewe bia askari wangu, uone mimi sikupangi. Wewe kama mkubwa.
No. Mhudumu mpe 10 nige 3.
Bonge bonge, ujumbe wako nimeupata kama vilivyo. Sasa ulivyofanya sijapenda na sijapenda, sijapenda kabisa. Yaani nimekasirika. Hey.
Shemeji, mimi kosa langu kwa nini?
Baby.
Wow. Mambo.
Mambo poa.
Poa.
Danifa mambo.
Poa.
Mambo shem.
Poa, niambie.
Poa.
Niambie.
Safi.
Naona leo umekuja na rafiki yako.
Ndio, anaitwa Shi.
Wow, mambo shi.
Poa.
Karibu sana.
Asante.
Baby, mimi hata sijaja kwa kuchelewa. Naomba 10,000 nikale chips na rafiki yangu.
Baby, simekupa 10,000 lakini jana.
Baby, ya jana ya jana, leo siku nyingine.
Basi hapo.
Hey, jamani bibi wangu, ndio maana mimi nakupenda.
Hamna shida.
Yeah.
Asante.
Ehe, nimekumbuka.
Nini tena baby, niambie.
Je, unataka bia hizi?
Ah. Bia mbili tu. Jioni una bia 10. Relax.
Kweli baby?
Kweli.
Wow, ndio maana nakupenda sana.
Shem basi.
Ehe.
Nami basi naomba hela ya soda.
Basi tutakuja kuchukua baadaye. Sawa.
Sawa.
Baadaye aji mtu hapa, twende.
Sasa rafiki yako. Basi baadaye uje naye.
Haya, asante.
Bonge bonge, genge linakufa lile.
Ah, huu ndo wanaume. Ndo wanaume, hamna shida.
Okay, tuachane na hayo. Bonge bonge, ujumbe wako niliupata vizuri tu, tena umefika vizuri. Sasa wewe ulipokaa na huyo baga wako mkaanza kuambizana mimi niachane na Mkojani, mimi na Mkojani hatuachani, mbingu igeuke, mimi wakufa kuzikana Mkojani wangu hatuachani, nampenda ananipenda, hujui anachonipa eh?
Sasa mimi ninakosa gani?
Kosa lako ni kwamba wewe unakaa na huyo baga mnaanza kuniambia mimi niachanishwe na Mkojani. Naanzaje kuachana na Mkojani mimi nampenda? Wewe ungeweza? Ungeweza?
Unaona sasa?
Wewe unaenda wewe. Hapo nilikwambia nini wewe? Oya. Njoo askari wangu, wewe nilikwambiaje askari wangu kuhusu sister yangu? Ah? Kwa mwanangu unaona kama mimi nachonga sana ngenga unielewi au sio? Wewe naongea na wewe ujue, usio nishakwambia mwenyewe kilema ujue akili ujue. Sijione wewe kilema watu wanakuonea huruma. Wewe njoo. Umeona mtoto? Anifa geuka huko.
Geuka, muona toto hilo. Toto toto, toto jeupe babu. Toto linapua. Alafu nataka kumpa yule pale bongi siu nani si yule tumene tambi tambi. Muona mtoto? Hebu jichekesha dadangu, jichekeshe. Muona mwanya huu? Wewe usiniletee kodi zako za kishamba, sinchaka mbeu utule mwanangu. Oya we, mimi mti wa chuma matawi ya bati afu mizizi ya stili waya. Chukulie baridi mwanangu. Oya we kausha ujue.
Kabaga mwana.
Amchoo na wewe mchoo.
Sasa unanipeleka wapi?
Twende huko. Oya nenda huko. Oya we, nishakwambia hivyo yani. Hizo ndio itikeli zetu au. Hem ngoja, ngoja. Subiri.
Nini tena?
Tulie. Ntoeleni. Make matajiri hawatakagi mambo mengi. Matajiri hawataki mambo mengi. Tuanze tu.
Mbona unanipeleka wapi?
Afsa. Oya Afsa. Baridi mwanangu. Vipi askari wangu? Kausha hivyo hivyo. Unaelewa vizuri. Mdomo wako wache nyumbani. Oya, mwana toto hilo. Toto toto. Ipo yau yau jeupe pepe.
Mjuzi wa mambo.
Oya Afsa, sikiliza nikwambie kitu. Huyu mdogo wangu maneno mengine usiendelee nayo, sio kidogo, uwe na adabu. Huyu mdogo wangu. Sawa? Ha?
Nachelewa nyumbani. Nachelewa nyumbani.
Oya, sikiliza, zima ngoma, usilete kodi hizo. Usiniharibie mipango hapo. Wewe mbona vipi? Nyumbani kuna nini sasa?
Unajua nimemwacha nani kule, mbona hivi?
Nyumbani sipo bi mkubwa, usinikukuta gengeni. Umeliona bonge la shefa hilo, shefa shefa, umeliona shefa hilo? Mdogo wangu usifananishe na yule pale tumbo tumbo. Watu wanafuga mahela, benki lenyewe linafuga tumbo. Sema wewe shefa mwenyewe ukimwangalia kama hana kichogo, kama ana utindu wa ubongo eh. Muona kichogo chake taratibu muona. Ila nenda na hivyo hivyo, au sio shogangu? Nenda na hivyo hivyo. Sawa, usiniharibie. Oya, Afsa. Kila kitu fresh. Au sio? Wewe mdogo wangu na kila kitu, mitikasi na kila kitu. Oya mjo, mjo, come. Msimbo mka. Toto jeupe.
Ah, fungua tu mlango wa nyuma hapo.
Wewe unajua kabisa mimi nyumbani nimemwacha mume wangu. Unanitia nini sasa hapa?
Oya, mbona nichanganya mume wako wapi bana wewe? Sikiliza nikwambie kitu. Usiniharibie hayo mambo, usiniharibie shughuli, sawa?
Baga unazingua ujue.
Mdogo wangu. Mimi nani wako?
Unazingua ujue. Blaza.
Sasa njoo, njoo, njoo. Afsa, tayari.
Okay.
Au sio? Kwa tunafanyaje?
Muingize tu mlango wa nyuma hapo.
Huko.
Fungua tu.
Njoo mdogo wangu, njoo.
Sasa naenda wapi?
Wewe ingia kwenye. Wewe sikiliza. Hebu kaa. Kaa mdogo wangu, sawa? Kaa. Sasa Afsa.
Ah, ile ya vocha eh?
Safi. Mimi simu mchanga pwilili.
Hii hapa ya vocha.
Baridi sema hiyo hapo nini? Hiyo hapo.
Hii ya kuoshea gari.
Gari 10,000 usi mwenye naosha askari wangu.
Usijali, mimi naenda kuosha baba.
Baridi.
Sasa twende wote, unaniacha peke yangu.
Mdogo wangu msikiliza nikwambie kitu. Wewe nenda kanunue machips huko, makuku, ma kitchen. Nenda.
Mimi nimeshiba.
Kwani shida nini?
Leta mimi nenda. Huyu anakupeleka sehemu ya kisasa, wanakaa matajiri kina Beni Q huko, maafisa.
Mimi niende. Twende wote.
Au sio askari wangu? Njoo.
Ingia basi kwanza.
Baridi. Wewe ingia hapo sawa. Sema afisa. Kwambie kitu. Uwe mdogo wangu na kila kitu. Baridi. Oya Mamake na baga shoga yangu.
Be mwanangu. Ah, babangu huyo. Leo mbona mrudi na furaha mwanangu eh?
Oa, bi mkubwa.
Eh.
Sikiliza shoga yangu. Sasa hivi masuala ya kula kula haya mamboga mamboga ya majani hawa achie mbuzi.
Ah, umefanya kazi umepata hela ni?
Huko tushapita tushavuka sasa hivi.
Eh?
Chana hizo mboga kwanza. Weka huko mboga za majani. Kiafsa.
Eh.
Ngoja kwa kuonyesha.
La ya kufanya kazi. Mtoto wa kiume ufanye kazi bwana. Umeona ulivyopata hela leo mwanangu? Eh. Hivi ndio inavyotakiwa. Mwanamume ufanye kazi upate hela za halali.
Naomba mate bi mkubwa.
Po!
Ndio.
Kwa nguvu zote.
Hii shilingi ngapi?
30,000,
Shika hii.
40, 50 za kwangu.
Shika na hii.
Hii ndo lako za mtoto wa kiume. Ukisikia kiume kidume ndo hivi, ufanye kazi upate lako halali. Mama naye anafurahi. Hii mimi najua Chunya hii. Migodi imetema, wamekutumia nini mwanangu huko?
Godi. Hii ndo raha ya kuzaa mtoto wa kike.
Nini?
Mkubwa leo nimekutana na bonge la shefa hilo, shefa.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Sikiliza mchongo upo hivi. Nimekutana na shefa tap, shefa hilo sijui li Nigeria lile lirefu limenyoa punk hivi. Nikamshobokea dada yangu. Nikamwambia baba baridi mwanangu safi. Ipo na kigari hivi mwanangu, tukaingia kwenye kigari, nikamwambia sister fresh fresh. Nikamwacha na sister pale anapiga naye hapo, unajua vizuri. Nikamwambia sasa sister acha mikunyanzi sasa hapo sio bwana, take over. Hizo hela za vocha katoa jiwe hii moja hela ya vocha tu. Sasa hiyo micharazo ndo tunataka sisi hapa, sisi wauni tunatakiwa tuishi hivyo. Sio unaelewa vizuri, na maana hapo vile vigari unaweza kushangaa vikapaki hata vinne vitano. Mbona baridi tu muuni tu. Hajaambulia chochote, kaona paja tu katoa laki. Bado hajaambulia chochote. Ina maana hapo sisi tunaendelea kufanya michakato, tunakubadilishia bati hilo hapo. Rangi tunabadilisha, yule muuza samaki yule aondoke. Ndio nishaanza na shamla shamla zangu, kampeni zangu za kiutu uzima.
Hivi wewe una akili kweli wewe? We hauna akili. Mimi nilijua mwanangu umefanya kazi, eh? Umepata hela zako za halali au hiyo migodi ya Chunya imetema, wamekutumia hela, kumbe wewe unamuuza dadako, eh? Hivi wewe hujui kama dadako ameolewa tena ndoa ya halali? Wewe nakwambia hivi, laana sio mpaka mtu akulani. Laana hata hii unalanika. Hebu shika upumbavu wako. Mjinga mkubwa wewe. Wewe unaenda kunipa hela za kijinga. Hebu toka hapa. Sikiza nikwambie wewe. Mimi nilijua unanipa hela za halali, kumbe unaenda kunipa hela za haramu.
Hajakata utepe bi mkubwa, yani kaona tu paja, hajakata utepe wala nini.
Wewe hizo tamaa tamaa zako hizo, ukikosa mtu wa kumuuza utajiuza mwenyewe. Fala wewe.
Da.
Bora nile hichi kisamvu changu cha halali, huwezi kunilisha haramu. Mtoto na tamaa kitu gani?
Mama yangu
Bora nile hata kisamvu changu hichi cha halali.
sijui kalogwa wapi.
Yaani unanichanganya, unaniharibia siku wewe. Sio nikufanyaje wewe mtoto wewe? Lana sumaka na hiyo mibangi tu hiyo. Na utavua nguo mwaka huu.
Da. Sijui bi mkubwa wangu kalogwa wapi na huyu nani huyu jamaa huyu nani muuza shombo Kojani sijui. Uchawi wake mkali. Oe, hela ikataliwi bwana. Fresh. Mwenye dada tajia mwenyewe huko kama fresh ataruka naye nyoka baridi. Oh. Kibosi sana leo kiafsa.
Tumevunja benchi la ufundi. Bwana, benchi hilo ndo linakaa pale barazani kwao reception. Hapo. Sasa huyu mheshimiwa kanichanganya watani. Ai jamaa vipi hao?
Ashakuwa waoga.
Wameshakuwa waoga Lakini kiukweli kwa jinsi urafiki wa mimi na wewe.
Mambo yashakuwa tafla.
Ui, ui, ui. We bonge bonge. Mbona umeacha magongo yako? Oya we. Alafu unadunda dunda kama chura. Wewe, jamani. Wewe. Kwa nini unamtesa yule mlemavu? Kwa nini kila akikuona anakukimbia? Kila anapokuona anakuwa na raha.
Oa, sikiza nikwambie kitu. Yule mzee shughuli ameipata, anajua miziki hapa. Hii miziki CD 778. Huu muziki bado wewe mwanangu wote ndio umemponza mwenzio. Sasa na wewe utauponza.
Niga, sikuzimikia afisa uame pale Omboi. Ombo unang'ang'ania ng'ang'ania mani, unang'ang'ania ng'ang'ania nini wewe?
Ah, sasa wewe hunizimikii mimi, nimekukosea kitu gani katika maisha yako? Kosa langu ni lipi kubwa nililolifanya mpaka unitamkie kwamba hunipendi na hunikubali? Nimekukosea nini wewe? Hunijui, hatujakuwa salama, hatujacheza wote, mie ni mtu mzima, umri wangu umekwenda. Kinachokufanya unanichukia mno ni kitu gani? Usiniegemee, kaa hapo.
Wewe sikiliza wewe mtishi afu kiande tunakwambia kila siku kiande.
Usinipige pige wewe.
Wewe utaniambia nini? Nitakupiga na magongo ambapo nikuzimisha na gongo. Nitakuzimisha na nitakupiga nayo ya kichwa ujue wewe. Oya, nitakubamiza nayo mimi. Sikiliza babu. Sikiliza vikao nikwambie kitu. Mimi bwana wewe mwanangu wewe, unakaa na sister yangu, mimi sister yangu ilikuwa future yangu, mimi sio muoe mtu kama wewe kiande unanuka shombo. Mimi sister yangu alikuwa miziki hapa leo labda na Ronaldo, Cristiano sijui Messi, oh, muona dada yangu alivyo, pua pua mtoto. Mtoto gugu, jicho jicho mtoto yao yao mweupe kama pa ukiwasha tatu. Naye kamulika na reflect imo. We nani? Mnuka shombo.
Oye wewe. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi pale kwenu sina msaada wowote ambao nimeufanya? Kwa hiyo mimi sisaidii familia pale kwenu. Umeondoka zaidi ya miaka 15. Umeniacha na mama yako pale na dada yako. Mimi ndo nafanya kila kitu katika ule mji. Lakini leo shukurani yako ni kuniambia kwamba mimi naididimiza familia yenu, nyumba inanuka shombo. Inshallah. Hewara ndugu yangu, umezungumza sana. Wewe leo umezungumza mpaka umemaliza. Mimi sina muda wa kubishana bishana na wewe. Kama unasema sijaisaidia familia yako, nakushukuru. Wewe adui.
Oya wewe usitie huruma.
Siti huruma.
Sikiliza. Wewe afisa mimi Israeli mtoa roho mwanangu. Afu isicheki na kima. Wewe mchumba tu hizo ndevu hizo zimebandikwa bandikwa tu mrembo. Afisa, wewe ama pale homu.
Usi
Na kuchinja muda wote mwanangu. Hauna bisha nikutule. Tula wewe nini wewe? Wewe tumekuoa uje sio?
Asante baba.
Tumemuoa. Chukua zako time na mimi ndakuja kuvunja hiyo miguu mwanangu. Wewe unajiegesha navunja miguu navunja mikono. Afu kishtobe tu afu usumbui na kila kitu mwanangu. Afu sijui kwa nini nimwacha panga liko wapi? Ningekuwa na Mr. Panga mshikaji wangu hapa. Kata mguu gojo, mkono huu gojo, mkono huu gojo, miguu gojo, unaburuzika hivi kama nyoka. Kama nyoka. Sikukubali mwanangu askari wangu wewe. Sikukubali uame.
Wewe takurudia nikupige na magongo haya wewe. You bastard.
Wewe unabishana na mimi.
Au kurudie.
Unabishana na mimi wewe. Huko wenyewe nuksi.
Mama, mimi nimekuja na malalamiko.
We baba, kwanza sikujui wala sikufahamu, alafu unafika tu unaniambia una malalamiko. Malalamiko gani?
Swali zuri sana mama. Mama, kama unifahamu mimi ni mkweo kwa huyu mwanao.
We Hanifa, unamjua huyu?
Mimi simfahamu.
Mama, huyu mwanao mimi nishakaa naye mara kibao kwenye gari yangu. Mara anataka hela saluni, mara anataka nini, anakuja gari na kakake yule Baga. Baga anipiga msimu, bwana dada anataka 300,000 natuma, 200,000 natuma. Mtu nikimwambia tukutane sehemu fulani, twende sehemu fulani, simuoni, atokei. Mwisho wa siku mimi mpaka nafika hatua hii ya kuja hapa ni kwamba nishapoteza pesa zangu nyingi sana. Hajawahi kuja na pesa kukupa huyu. Hajawahi kuja na hela nyingi kukupa huyu.
We Hanifa, ushanipa hela mimi we?
Mimi sijawahi kukupa hela mama.
Sasa mimi hajawahi kunipa hela na wala sijawahi kumuona na hela akija nazo hapa. We baba vipi, umechanganyikiwa nini?
Mama, mimi huyu ni mwanamke wangu sasa.
We! Hey. Tena we baba naona ndio umechanganyikiwa kabisa. Mwanamke wako huyu. Huyu ni mke wa Mkojani.
Kwa jani?
Tena kamuona ninaishi naye humu ndani. Leo wewe unasema mke wako alokupa huyu nani? Alokuozesha huyu nani? Wewe una wazimu eh? Baba tuheshimiane, usitake kuniharibia siku we baba.
Oh. Aha. Naona kama kuna kamchezo mmeamua kunifanyia usanii, mmeamua kushirikiana kunidhulumu na kunichezea akili yangu, si ndio? Eh? Sasa nisikize mama, nikwambie kitu. Mimi ni bonge moja la Mnyamwezi afu bonge moja la Mafia. Nikiamua nimeamua. Sawa eh? Hem, tulia.
Sasa unampeleka wapi mwanangu lakini unapeleka wapi mwanangu? Vipi wewe unapeleka wapi wewe baba wewe jamani?
Mimi ndo naondoka naye sasa.
Vipi afisa wewe? Afisa. Oya, achia goma hilo. Kata utepe hapo. Oya bi mkubwa, sister, ndichi, kata goli ingeni ndichi. Hii shughuli niacheni mwenyewe. Chupi kilemba tako dira naishi nayo hii. Oya, afisa vipi mbona utawala katika eneo langu mimi hekalu langu vipi sasa?
Baga, mimi pesa zangu nyingi sana nishapoteza.
Na ndio maana nimekuja hapa kumchukua ili niondoke naye. Shida iko wapi?
Oya mwanangu, kwa hiyo ile utakuja kuniharibia kitaa nini nganga, umekuja unataka kuchukua goma ndio kwa konyee, si ndio? Afu konyea mapema hivi mwanangu, au sio? Unataka kuniletea shazi.
Ah, nimeshatumia langu tayari Baga, wewe unasemaje?
Wewe unaniambia nini Afsa?
Mimi nakusikiliza.
Nani?
Mimi hapa.
Karibu.
Asante, shikamoo mama.
Baba.
Yupo huyo?
Nani?
Huyo rafiki yangu mimi.
Ah, Baga yupo.
Mwite.
Baga. Baga unaitwa.
Oya. Hivi mwanangu, wewe silishakukanya usikanyage hapa rafiki yangu. Au natafuta nikupige tena mtonga mwingine mwanangu nikupeleke kwa Mungu. Sikiliza mwanangu, usinitafutie lawama, mimi nakutia. Nakwambia ukawisha mwanangu, mbona?
Mama, unakumbuka kwamba mwanao alinijeruhi, si ndio?
Lakini baba simuelewane tu.
Mama sikiliza, mtoto wako ana kesi ya kujeruhi. Kama unahitaji maelezo zaidi njoo kituoni.
Usimpige baba. Wewe.
Mama utakuja kituo.
Wewe usimpige mwanangu. Basi nipelekeni mimi mwanangu. Baba, baba mwanangu. Mwanangu. Mama. Mwanangu. Baba, wale wamemchukua mwanangu.
Nini sasa mama?
Mama.
Basi nyamaza kwanza, nyamaza kwanza.
Yule pale alikuwa kampiga Baga. Ngaja hapa kamchukua mwanangu kaenda naye huko.
Tulieni. Hilo jambo mama nitalifuatilia kwa uweredi vizuri tu, usio na pressure yoyote. Tulieni, pikeni chakula kama kitahitajika kule kwa ajili ya mgonjwa, eti mgonjwa kwa ajili ya huyo mtu aliokamatwa. Nahangaikia, sawa mamangu. Tulia mamangu, mimi nipo mwanao. Usiwe na pressure yoyote. Nitakuonyesha kwa mimi ni askari.
Sio huko. Baba huku.
Nyuku.
Huku.
Basi, basi mama usilie, twende ndani.
Mwanangu, mwanangu.
Basi mama. Najua mama, basi. Atarudi sasa.
Mwanangu, mama, kakako.
Atarudi basi.
Kwa nini unanichukia kiasi hicho? Ni kosa gani kubwa nililolifanya katika maisha yako mpaka inafikia hatua unanichukia katika kiwango cha juu, kiwango cha lami? Unakosa ubinadamu, utu. Umepelekwa polisi, polisi kwa kesi ya 700,000, unadaiwa 700,000. 700,000 yenyewe ni ukuadi wa kumkuadia dada yako ili mradi aweze kuniacha mimi aolewi na mwanaume mwingine. Ni laana ya aina gani? Ni chuki ya aina gani ambayo imekujaa? Mbona mimi nimefanya mengi katika nyumba yenu? Mbona mimi nimepambana, nimehangaika kadri ya uwezo. Ulivyokuwa mikoani huko mama alikuwa anaumwa, nimehangaika peke yangu hapa. Tuache ya mama huku yaona. Leo Polisi pale sijamuona mjomba wako, sijamuona babako, shangazi, sijaona familia yoyote zaidi yangu. Mama, nimelipa 700,000 huyu bwana mkubwa ili aweze kutoka. Kwa nini unanichukia hivyo? Kosa langu ni nini kwako? Mke wangu ananipinda. Laiti kama mke wangu angekuwa anipende ungemrubuni, angekuwa mwepesi mwepesi ungemrubuni kwa vishilingi vyako hivyo ulivyokuwa unahongwa uje kumuhonga dadako. Mke wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Hakika wewe ni mwanamke bora katika maisha yangu, ni mfano wa kuigwa. Lakini mimi nikwambie tu kitu kimoja. Mimi leo nahama katika nyumba yenu. Nimejenga, nina nyumba yangu. Usidharau wafanya biashara ndogo ndogo. Wana uwezo wa kumeki kuliko watu wanaolipwa mabilioni ya hela hawajajenga, wanapanga tu katika majumba ya watu. Nimefanya biashara zangu ndogo ndogo, nimemeki, nimejenga nyumba yangu tayari imeshaisha. Alafu na leo hii mama, nitakuachia msingi wa biashara. Nitakupa biashara yoyote ufungue, hata kama ni genge likae hapa, uweze kuingiza 100, 200. Achana na huyu kichaa. Na ikikupendeza mama yangu, wewe pamoja na mama mje kule katika kasiri ya Mkojani, mje katika jumba langu. Alafu hapa sasa nataka kufanya ukarabati. Hii nyumba ina marekebisho mengi. Alafu baada ya hapo nitakuwa nimemaliza wema wangu ambao nimeufanya katika familia hii. Wewe uendelee tu kunichukia, endelea kunichukia.
Samehe bwana shemeji.
Hapana, usiniambie imeisha. Wewe unanichukia, utakuja kuniwekea sumu mimi nifi. Mimi sijakusema kitu chochote katika maisha yako.
Basi mume wangu. Usilie mume wangu.
Shemeji samehe.
Mimi huyu nitampa mtaji afanye biashara, aache mambo yake ya ujinga.
Kwa shemu silie bwana. Ameisha hayo. Zima ngoma bwana shemeji bwana. Sirudii tena. Zima ngoma bwana shemeji bwana, zima ngoma bwana. Kwa sababu kimazingira ni unajua ni mimi kwa upande wa shetani. Shetani na wauni, Mungu na waungwana. Kwa hiyo mimi nilikuwa muuni kipindi kile, ndio maana nilikuwa naishi na shetani. Ila sasa hivi mimi nipo kwa waungwana, naishi na Mungu.
Sijakusamehe mimi.
Mume wangu usilie.
Shemeji, funga mwanangu, sirudii tena askari wangu. Da, umeonyesha binadamu mpaka mwenyewe naona hiki nini. Unajua? Shemeji, samehe bwana. Siwezi kurudia tena hizo mbongo wala nini mwana. Bwana, siwezi.
Kwani unanichukia hivyo? Kwa nini wewe unanichukia sana mimi? Eh? Unakosa adabu.
Samehe bwana.
Ah, nimekusamehe, usirudie tena. Toa shati hapo. Toa shati kwenye utosi. Alafu kuanzia leo uko chini ya amri zangu. Mambo yako ya uhuni uhuni siyataki. Huyu mama uko Chunya ndo kumemharibu huyu. Utafata amri zangu, utakuwa kijana bora. Mimi ni mkubwa kwako, unifikie hata kidogo. Umenielewa? Eh? Umenielewa? Nataka ukae kwa kutulia hapa, sitaki vurugu vurugu. Wewe bado kijana mdogo tu, tunakutegemea katika familia. Kwa nini usikii? Lazima uwe kijana nguvu kazi, ufanye kazi kwa bidii. Mambo ya uhuni uhuni, mambo ya zamani hayo. Fanya kazi kwa bidii, ungana na Mheshimiwa Rais. Tumeambiwa kwamba hii ni nchi hapa, kazi tufanye kazi. Fanya kazi usaidie familia yako. Umenielewa wewe? Eh?
Sikupingi sheria shemeji.
Sheria eh? Sasa maisha sasa hivi ndio atakuwa hivi. Ole wake mama, nimsikie anafanya vitu vya kipumbavu katika hii nyumba. Huyu ni mtoto mdogo tu. Mama,
Baba.
hauna uguru, hauna uguru, hauna uguru.